Bismillahirrahmanirrahim. Mimi naitwa Ahmed Salum Katungunya pamoja na ndugu yangu Abdalla Salum Katungunya ambaye hayupo hapa, anaishi sehemu ya nje kidogo kwa ajili ya kujihifadhi. Ndio warithi wa nyumba hii namba 65 School Street, Kariakoo, Dar es Salaam. Nyumba hii katika urithi, kiongozi wetu wa urithi alifanya propaganda akauza nyumba hii bila sisi kutuarifu, na tukafanya kesi baina mimi na huyo mdogo wangu pamoja na yule alionunua nyumba Ismail Rashid Mkoko, ambaye kwa bahati mbaya alikufa. Baada ya kufa yeye akarithi mdogo wake anayeitwa Abubakari Mkoko. Huyu akapata certificate kutoka mahakama kwamba yeye atakuwa ndio msimamizi wa kesi hii baada ya kufa kaka yake. Sasa huyu ndio amefungua kesi ya kunishtaki mimi kwa ajili ya kuwa nakaa katika nyumba yake. Kesi namba 182 ya 1900 2012 ndio hii tunayokwenda nayo mpaka sasa, ya Mahakama Kuu ya Ardhi. Kesi hii imekwenda mpaka ilipofikia mwaka 2016 tukashinda kesi hii. Dokumenti zote zipo kamili na zimeenea sehemu zote. Lakini kutoka mwaka huo 16 mpaka leo 24 sijapata hati yangu ya nyumba kutoka katika idara ya ardhi, wale wanaotoa ile nini hati ya nyumba, hati miliki ya nyumba. Kila nikienda wananisumbua, wananisumbua, wananisumbua. Sasa mpaka maendeleo ya kuifanya hii nyumba mpaka leo siwezi. Kwa hiyo ninaloliomba kubwa sasa ni kwamba naomba Rais mama yetu alisikie jambo hili na anionee huruma, anishughulikie ili nipate hati yangu, nifanye maendeleo ya nyumba yangu. Sina lingine. Na kwa bahati nzuri pia nimemwandikia rais barua ya kumwomba hali hii, muda mrefu karibu miezi 7 sasa, toka mfungo 6 wa Maulidi mpaka leo sijapata jibu lolote kutokana kwa sehemu ya aliyoko mwenyewe rais kule nilipopelekea barua yangu. Kwa hiyo nyinyi waandishi ambao alhamdulillah mnafanya kazi njema za kuweza kutoa taratibu za watu ili watu wasikie ukweli, namuomba Mama Rais Samia Suluhu Hassan, mama yetu ni mwenye huruma na mama yetu ni mjuzi, msikivu na anajua mambo yote, anajitahidi kwa kila jina, ameshafanya mengi alhamdulillah rabbil alamin katika nchi yetu, na Mwenyezi Mungu amzidishie katika mambo ya kufanya kheri zaidi, yeye na wafanyakazi wenzake wote kwa ujumla. Sisi wote ni wafanyakazi wetu sisi wananchi. Kwa hiyo namuomba mama alisikie hili na aingilie kati, nipate hati yangu kutoka katika idara ya kutoa hati ya ardhi. Hili ndio kubwa ambalo mimi nimeliomba kupata kuona nyinyi ili iwe public ijulikane, labda pengine ndio mtapata msaada wangu zaidi, mambo yangu kunishia. Sina shughuli yoyote, jambo langu ninalotaka mimi nipate hati yangu ya nyumba yangu ili nifanye maendeleo na watoto wangu. Nyumba hii nakaa mimi na familia yangu, nyumba yangu ya urithi ya baba yangu mzazi, amekufa kutoka mwaka 54 mwezi wa 6 tarehe 10 kama hivi namna hii. Kwa hiyo mimi shida yangu kubwa ndo hiyo, sina zaidi wala sina tatizo. Kwa bahati mbaya tu hawa huyo Rashid Mkoko na huyo Abubakari Mkoko walinifanyia umafia katika nyumba yangu hii, kuvunja. Wamevunja mara mbili.
Mara ya kwanza wamevunja paa, mara ya pili wakaja vunja nyumba nzima, na polisi inajua, lakini matokeo yake sijayaona mpaka sasa hivi. Hayo ya nyumba, hasara nimepata kubwa sana kutoka kwao. Sasa sielewi mambo ya polisi namna gani, sielewi hata namna kaka yangu alivyokwenda kuzungumza na mahakama ya mwanzo mpaka kuuza nyumba hii kiujanja ujanja, kuitwa tu mimi naambiwa pesa yako hiyo. Mimi sikuchukua pesa, mimi na ndugu yangu. Kwa hiyo hili ndio tatizo langu lilokuweko. Hayo ni maelezo tu mafupi, lakini tatizo yangu, kesi yangu mimi nimeshinda sasa karibu miaka 7, na rufaa alikata yule ikatupiliwa mbali kwa sababu nje ya muda na haikufaa. Kwa hiyo miaka 7 toka 16 tarehe 31 mwezi wa 3 2016 ndio mimi nilishinda hii. Kwa hiyo mpaka leo nikienda katika ile idara ya nini ardhi ya kutoa hati, wananibabaisha, andika barua hivi, fanya hivi na hivi na hivi, mpaka leo. Mpaka nikaamua mimi niandike barua kwa mama Mheshimiwa Rais wetu. Na vile vile leo kutoka mfungo 6 wa mwaka huu uliopita mpaka mfungo 6, mfungo 7, mfungo 8, mfungo 9, mfungo 10, Shaaban, Ramadhani, miezi 7 sasa. Pia sijapata kuitwa au kusikilizwa namna gani. Basi nimeona kukuiteni nyinyi na kuja hapa mtandao, mambo ya kisasa na kila ghasia, kila mtu atasikia, ulimwengu utasikia na mama mwenyewe atasikia, na nataka zaidi msaada kutoka kwa mama. Hakuna mwingine yote atakayenisaidia zaidi, ni mama mwenyewe. Amri yake ndiyo inayotosha kutokana na katiba yetu hii. Kwa hiyo natarajia sana kama Mwenyezi Mungu akitujalia mama asikie haya na nipate urahisi huu wa kufanya mambo yangu. Nyumba yangu hii iko hivi, na nyumba ya zamani iko zaidi ya miaka 100 na zaidi, na inaweza kuishi zaidi ya miaka 100, lakini kimaendeleo ni kujenga. Na watoto chungu mzima, na wajukuu chungu mzima, na vilembo chungu mzima. Mimi mwenyewe sasa hivi nina miaka 93 umri wangu. Nimezaliwa 1932 hapa katika nyumba hii mpaka leo alhamdulillah.
Abdalla Abdul Katungunya ni mjukuu wa mzee Ahmed Salum Katungunya. Nafikiri kama mlivyosikia waandishi, maelezo aliyoeleza mzee toka mwaka 2012 land case namba 182 ilivyoshughulikiwa mpaka kutolewa hukumu 2016 mpaka leo hatukuweza kupata hati yetu kutoka kwenye kitengo cha ardhi, wakawa wanatubabaisha na mpaka hapa tulipofikia. Nadhani nimesikia kila kitu. Kikubwa ni kusema kwa Mheshimiwa Rais na juhudi zake anazozifanya na zinaonekana na zinatambulika. Tunaomba aingilie kati ili kutusaidia kwa haraka zaidi ili tupate haki yetu, na wanavyotusumbua jamaa, kiukweli tunaishiwa nguvu, na hasa wazee wetu, ukiangalia watu wazima, na hapa ndo tunapotegemea. Kwa hiyo tunamuomba Mheshimiwa Rais, nadhani atasikia hili, atatusaidia kwa haraka ili tupate haki yetu. Asanteni sana.